Kifo cha Sheikh Abeid Karume imeandaliwa na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Abeid Karume aliuawa kwa kupigwa risasi tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972. Risasi 8 zilitolewa mwilini kwake mwili wake ulipofikishwa kwenye hospitali ya VI Lemin mjini Unguja kwa uchunguzi, sawa na idadi ya miaka 8 ya utawala wake tangu mwaka 1964 hadi kifo chake. Tukio lenyewe lilikuwa hivi. Rais Karume na makomredi wenzake wa chama cha Afro Shirazi ASP alikuwa na mazoea ya kucheza karata, dama au dhumuna kwenye ukumbi wa ofisi za makao makuu ya chama hicho Kisiwandui kila jioni kama sehemu ya mapumziko. Siku hiyo alifika saa 11 kamili jioni, akawa na walinzi wake, akaingia ndani na wakabaki nje kulinda. Ikafika zamu yake kucheza, akawa anacheza na mzee Maalim Shaha Kombo ambaye alionekana kulemewa. Ndipo Karume akamuita mzee Mtoro Rehani ajitayarishe baada ya Kombo, naye akaitikia kwa kuaga kwanza aende msalani kujisaidia. Sekunde chache baada ya hapo na kabla mzee Mtoro Rehani hajarejea kutoka msalani, ghafla watu wawili wenye silaha walivamia chumba alimokuwa Karume na wenzake na kumimina risasi wakimlenga mzee Karume. Kufumba na kufumbua, mzee Karume akawa katika dimbwi la damu, kimya, amepoteza uhai. Hakuna mtu mwingine aliyeuawa mbali na kujeruhiwa tu, mmoja wao akiwa katibu mkuu wa ASP sasa hayati Thabit Kombo Jecha. Risasi uaji, the fatal bullet, mbali ya risasi zote iliyochukua uhai wa Karume ilitoka kwenye bunduki ya Luteni Hamud Mohamed Hamud wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa uvamizi huo na alifyatua risasi ya kwanza wakati Karume akicheza na wenzake. Inasemekana Hamud aliuawa papo hapo na mlinzi wa Karume. Wauaji wengine waliofuatana na Hamud katika uvamizi huo ni Kapteni Hamada Mohamed, koplo mmoja wa jeshi ambaye jina lake halijafahamika hadi leo, na raia mmoja aliyetambulika kwa jina la Ali Hatibu Chwaya, ambao inaelezwa wote hao waliuawa kwenye mapambano ya silaha nje ya eneo la tukio. Dakika chache baada ya mauaji kutokea, alifika Kanali Ali Mahfudh na askari mwingine Kapteni Makame Hamis, wakauchukua mwili wa Karume na kuukimbiza hospitali. Kanali Mahfudh alikuwa ni mmoja wa vijana wa Umma Party UP cha Abdurrahman Mohamed Babu kilichoungana na ASP baada ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964 na kuunda serikali ya mseto. Ni kati ya vijana waliopelekwa Cuba kwa mafunzo ya kijeshi na ni mmoja wa wapiganaji walioendesha mapambano ya kisayansi usiku wa mapinduzi na kukamata uwanja wa ndege mchana Aprili 1972. Ni mmoja wa wanaharakati wa siasa za mrengo wa kikomunisti ambao hawakutakiwa Zanzibar wakati wa utawala wa Karume. Kufuatia muungano wa Tanganyika na Zanzibar Aprili 29, 1964, Karume alishinikiza kwa Nyerere wapewe kazi Tanzania bara aweze kupumua, ambapo Mahfudh alipewa cheo cha mkurugenzi wa operation katika JWT. Wengine ambao hawakutakiwa ni pamoja na Babu mwenyewe aliyepewa waziri wa mipango ya uchumi. Hasimu mwingine wa Karume ni Othman Sharif ambaye alifanywa afisa mifugo wa mkoa wa Mtwara na Balozi Salim Mohamed Salim, wakati huo balozi wa Zanzibar nchini Misri, ikaridhiwa aendelee kwa balozi wa Jamhuri ya Muungano nchini humo. Kuna dhana mbili kinzani kuhusu jinsi Karume alivyouawa na hatima ya wauaji. Dhana moja inadai kwamba watu wanne walivamia mahali alipokuwa Karume na wenzake, wakamimina risasi mara 4 au mara 5 hivi. Risasi ya 5 ikampata Karume shingoni akafa, Huku zingine zikiendelea kumiminwa kulenga meza walipokuwa. Inadaiwa kuwa Hamud aliuawa kwenye eneo la tukio, ambapo wawili waliuawa baadaye na vyombo vya usalama, yaani kwa mapambano, na mmoja alijiua. Dhana ya pili inadai kwamba Hamud alikufa kwenye eneo la tukio katika mazingira ya kutatanisha, ama kwa kujipiga risasi kuepuka kukamatwa hai na kuteswa baada ya kuona asingeweza kutoroka, au alijeruhiwa vibaya na walinzi wa Karume, kisha Hamada akampiga risasi na kumuua kumwepusha kuteswa na kutoa siri kama angekamatwa hai. Kisha Hamada akaweza kutoroka kwenye eneo la tukio. Kufuatia mauaji hayo, watu 1100 walikamatwa na kuhojiwa juu ya kuhusika au kutohusika kwao na mauaji, wengi wakiwa viongozi na wanachama wa zamani wa Umma Party, chama cha Babu, na wanachama mashuhuri wa ASP wenye siasa za mrengo wa kikomunisti. Mungu ailaze roho ya marehemu mpendwa wetu Mheshimiwa Abeid Karume mahala pema peponi. Amina. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.